Sasa pale ambapo malengo ambayo mtu amejiwekea katika nyanja tofauti tofauti, mtu, jamii au nchi imejiwekea malengo fulani, yanapotimilika au kukamilika sawasawa na yalivyopangwa, ndipo tunasema nchi imefanikiwa au jamii imefanikiwa au mtu amefanikiwa, au unaweza kutumia maneno mengine, amepata neema. Nchi ina neema hii, au jamii hii ina neema, huyu mtu ana neema, au huyu mtu ana maendeleo, nchi ina maendeleo. Kama tunavyojua namna Tanzania tunapambana kufikia maendeleo tunayoyahitaji, au mtu amebarikiwa. Sasa nisipoteze sana muda, nikasema katika masuala ya mafanikio tulianza kwa kuangalia mafanikio ya pande mbili. Tuna mafanikio ya rohoni, lakini tuna mafanikio ya kawaida ya kimwili. Na tukaamua kujikita hasa kwenye mafanikio ya kimwili, kwamba kwa kuangalia kwamba mafanikio yanaanzia rohoni ndipo yaje mwilini. Tulimsoma mtumishi wa Mungu Yohana alipoandika kwa watu wote katika waraka wake wa tatu, pale alipomwandikia Gayo anamwambia, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote. Hayo alizungumzia mambo ya nje tofauti na mafanikio ya rohoni. Mambo ya namna ya kupata uchumi wake ukae vizuri, namna ya kutunza familia na mambo mbalimbali mbalimbali, biashara zake kama zilikuwepo wakati huo. Lakini mwishoni anasema kama vile ufanikiwe kama vile roho yako ifanikiwavyo. Alishaona kwamba huyu mtu rohoni amefanikiwa, hahitaji tena mafanikio zaidi huku. Sasa Mungu amsaidie afanikiwe mwilini ili asije akapoteza na mafanikio ya rohoni. Sasa na tunaendelea sasa kwamba na sisi tunaamini mafanikio ya rohoni tumeyapata au tumeshapambana kupata mafanikio ya rohoni. Tunaangalia namna ya kuyapata mafanikio ya mwilini sasa. Sasa ndio maana tukaja na kipengele cha kusema mafanikio na kanuni zake. Kwa leo, kabla sijaendelea na pointi zile nyingine za pointi niliyoishia jana, ninaomba nikupe hichi kitu kipya kwamba lazima utambue chanzo chako cha mafanikio ni nini. Mafanikio yako yametokana na Mungu au mafanikio yako yanatokana na Ibilisi? Kwa sababu huwezi kukwepa. Kama mafanikio yako hujayapata kwa njia za kimungu, basi umeyapata kwa njia za kiibilisi. Yaani Ibilisi amefanyika kufanikisha. Kuna watu wanaroga ili wapate mafanikio. Kuna watu wanaua watoto wao wa kuwazaa. Au wengine wanawafanya wawe mandondocha. Ili mradi tu
Kwa sababu ya mali tu.
afanikiwe. Lakini kuna watu wanamuomba Mungu, Mungu anawapa neema ya kujua ninafanyeje, lakini Mungu anashusha neema ya kulinda kazi wanazozifanya zisishambuliwe, ndipo mafanikio ya mwili yanaonekana. Sasa napenda tusome kwenye Biblia yetu hapa tunapozungumzia chanzo cha mafanikio katika kitabu kile cha Mithali. Unayeandika andika Mithali mlango wa 10 mstari wa 22. Neno la Mungu linasema, baraka ya Bwana hutajirisha, wala haichangamani na huzuni. Au haichanganyi huzuni nayo. Yaani huzuni haiwi kwenye baraka hizo za kimungu. Mtu aliyefanikiwa kwa njia halali ambayo Mungu amemsaidia akafanikiwa, baraka zake huwa haziwagi na huzuni. Hata anapotumia, hata anapowapa watu wengine, anawapa kwa kufurahi. Lakini huyu aliyetumia njia za kipepo, ameua mtu au amefuga joka linalokula watu, au amefanya jambo la ajabu, ameiba. Hata matumizi yake ya hizo baraka alizonazo, ya hayo mafanikio alionayo, maana tuite baraka sasa, hayo ni mafanikio ya nje na Mungu.
Ya kutumia nguvu.
Hata anapotumia hana furaha ya matumizi yake, ana huzuni.
Anatumia njia mbadala ingine.
Kuna wakati ndugu yangu unakutana na mtu anakupita na gari yake anakumwagia maji maksudi. Sio kwamba labda amependa kukumwagia, lakini ni vile hana furaha ya kufurahia hicho kitu alichonacho. Au unamuomba, bwana nisogeze kidogo, anakutazama, anafunga gari yake, anapita. Kwa nini? Anajua namna amepata gari yake. Huenda hajapanda gari, amepanda mtoto wake. Wewe unaona amepanda gari, lakini anajua huyu ni mwanangu, nimempeleka kwa waganga. Hili ni joka nimepanda, linanitafuna. Labda amepewa miaka kadhaa ya kuishi duniani. Nisiende sana huko, lakini kila mtu anajua namna yake ya mafanikio ambapo amepata. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Lakini tukiendelea, ndugu msikilizaji, naomba kabla sijaenda zaidi tusome Mhubiri mlango wa 5 mstari wa 11. Tunasema neno la Mungu linasema hivi: mali yakiongezeka hao walao nao waongezeka, na mwenyewe, yani mwenye mali hufaidiwa nini ila kuyatazama kwa macho yake tu. Unapobarikiwa au unapofanikiwa, iwe ni mafanikio madogo au makubwa. Jana tulianza na kanuni ya kwanza, kuwa na nidhamu ya pesa. Lakini kwenye kufanikiwa kwako lazima watumiaji wanaongezeka. Kadri unavyotajirika, kadri unavyopata pesa, ndivyo watumiaji wanavyoongezeka. Nikasema watumiaji sio watu tu. Kuna vile vifanikishi vilivyokufanikisha kupata hiyo mali au kupata mafanikio. Mashine, vifaa mbalimbali, tukazungumza wafanyakazi, lazima uwalipe, uwawezeshe ili wawe na furaha ya kuendelea kukufanikisha. Usipofanikisha kuwasaidia wakafurahia kazi, manake mafanikio yako yanaweza yakashuka au yakabaki pale pale yalipo. Ila asilimia kubwa usipovifanikisha vifanikishi vya kukupatia mali, lazima uchumi wako huo unashuka. Sasa kanuni ya kwanza tulisema ili uweze kufanikiwa lazima uwe na nidhamu ya fedha. Nikimbie sana hapa kwa sababu nilishaizungumza jana, ninakukumbusha tu kwamba nidhamu ya fedha ikoje au nidhamu ya uchumi wako ikoje. Usitumie zaidi ya kile unachokipata. Nikatoa mfano, nikasema mtu anaweza akawa anapokea 500,000 mshahara wake au mtaji wake ni wa 500,000. Nikataja na zaidi ya pesa nyingine. Sasa unajikuta mtu wa aina hii, ili mafanikio yake yasiharibike au yasidondoke, hapaswi kutumia zaidi ya hicho kiwango anachokipata. Anatakiwa kutumia pungufu, lakini akumbuke kuweka akiba na akumbuke kuweka pesa ya mtaji. Sasa kuna mwingine anatumia mpaka mtaji. Kwa nini? Amepata kiwewe, nina pesa, nimepata pesa nyingi, lakini anasahau kwamba hizo nikizitumia ovyo, manake nitakuwa na kazi ya kuanza msingi upya. Lakini nisizungumze sana hapo, waliokuwepo walionisikiza jana walipata kuelewa, nilizungumza kwa undani zaidi. Lakini kanuni ya pili ambayo tuliishia nayo, tulisema epuka kugairi au kuahirisha mambo. Kwa nini? Kwenye kutafuta maisha, kwenye kupambana katika kufanya kazi, unapofikia wakati wa kughairi kufanya jambo fulani ambalo umelipanga kwenye ratiba yako, maana yake unategemea kuja kutumia muda mwingine, labda ni kesho. Unategemea jambo lililokuwa unatakiwa kulifanya leo, ukilifanya kesho, maana yake umekula muda wa jambo ambalo lilikuwa linatakiwa lifanyike kesho, nalo la kesho linatakiwa litafutiwe muda mwingine. Maana yake unapoteza namna flow ya mafanikio ndani yako. Flow kama ni biashara, flow ya wateja. Leo umefunga ofisi au umeghairi kuzalisha bidhaa fulani. Wateja waliokuwa wanategemea kupata kwako wakija kukuulizia tunapata bidhaa fulani kwako, ukishasema leo sina, labda kesho, manake umeshawapa nguvu hata wao kuwatangazia wengine kwamba ofisi ile haina bidhaa ile tena. Ofisi ile imefilisika kwa kipengele cha kuwa na bidhaa fulani. Nisizungumze sana hapo, ninaomba sasa tuendelee na kanuni ya tatu. Kanuni ya tatu ya mafanikio inasema usilewe na vitu vingi ukaacha kutafuta. Kwenye neno la Mungu kuna sehemu, kuna mtu mmoja alilima shamba, akawa na mali, akafanikiwa kuvuna kwa wingi. Akasema, nafsi yangu sasa kaa ustarehe, ule, uburudike. Anasahau kwamba nikitulia maana yake bado ile kiwango cha kuingiza mali nyingine kitapotea, zitaendelea kutumika tu, kuingia kutapotea, na nitakuwa nimepoteza connection ya namna ya kuingiza mapato mengine kama ni fedha au mali tofauti tofauti na zisizohusiana na fedha. Kwa hiyo usilewe na mafanikio. Ukiona umefanya biashara ikajibu vizuri, usiseme sasa hapa basi ngoja nitumie, zikiisha niendelee tena. Kwanza unapoteza connection. Pili, unapoteza Yaani kwanza trust kwa wale watu uliokuwa unawahudumia, kwamba huyu mtu biashara yake ni ya msimu. Kwa hiyo unaweza ukaenda kutafuta. Napendaga kutolea mifano ya watu wa chini kwa sababu wateja wao wengi wakishakosa siku moja wanaambizana, aise pale hakuna ile huduma tena. Usiende kuhangaika pale duka lile mida hii huwa linakuwa limefungwa. Au ofisi zile muda huu usiende, zinakuwa zimefungwa. Kwa nini? Kuna watu wamelewa na mafanikio waliokwisha kupata. Wakati mwanzo ulikuwa unafanya biashara hadi usiku. Lakini baada ya kufanikiwa umelewa, unaacha. Kwa hiyo hutakiwi kulewa na mafanikio uliyoyapata, kwa sababu mali ikiongezeka walaji wanaongezeka. Hiyo ni kutokana na maandiko. Kwa hiyo lazima uzingatie. Ila kanuni yetu ya nne, hii ni ya msingi sana, japo wengi huwa wanaiogopa. Tunasema ili uzidi kuendelea kufanikiwa, wavute na wengine wafanikiwe, au walete na wengine kwenye mafanikio, wafundishe na wengine namna ya kufanikiwa. Ukifanya hivyo, umemfundisha mtu biashara fulani ambayo unaifanya wewe. Kesho na kesho kutwa ukija labda kupata changamoto ya kibiashara, huyu uliyemfundisha atakupa backup. Hawezi kusahau fadhila zako. Japo wengi wanasema kuna usemi wa Waswahili wanasema mfadhili ni bora umfadhili mbuzi kuliko binadamu, kwa sababu binadamu atakuudhi. Ni sio idadi kubwa ya watu ambao wanasahau fadhila. Katika watu 10 uliowasaidia kuwafikisha kwenye mafanikio, nina imani watu 7 watakumbuka. Sasa ni lipi bora kati ya kuto kuwasaidia wengine kufikia mafanikio au kuacha kuwasaidia watu wengine? Lakini ukiwasaidia watu 10, maanake kuna 7 watakao kusaidia kufikia. Hata hao ambao umewasaidia wakakusahau, kuna siku watakumbuka, asingekuwa fulani leo nisingekuwa hapa. Sasa weka kinga, weka wafuasi wa mafanikio yako. Lazima awepo mtu anayekuzungumzia kwamba bila fulani nisingefanikiwa. Sasa kuna wakati mwingine hata wateja wake wakikosa kitu kwa wanasema nenda kwa fulani, wanakunyoshea kidole moja kwa moja kwamba fulani yule lazima upate hichi kitu. Bwana Yesu apewe sifa, ndugu msikilizaji. Hayo ndio mambo mengine ya msingi unayotakiwa kuyaelewa. Ninaenda haraka kwa sababu kuna sehemu, kuna kanuni nyingine inatakiwa maelezo ya kina zaidi. Kwa hiyo kuwavuta wengine watakupa backup. Acha kuogopa kusaidia wengine. Ukiogopa maanake unajizuilia mtu wa kukusaidia pale utakapoanguka. Biashara zina mambo mengi, au swala la kupambana kiuchumi yana mambo mengi, kwa sababu kuna wakati kuna kukwama. Lazima awepo wa kukuvuta. Na wa kukuvuta lazima awe kuna kitu ulimsaidia au amepata msukumo wa kukusaidia. Kanuni yangu ya 5 ambayo nimeongozwa kushirikiana na wewe siku ya leo, nasema usivisahau vifanikishi vya mafanikio yako. Hapa nitataja kimoja kimoja baada ya kingine. Mwanzo nilipoanza nimesema tunajua kuna mwingine mafanikio yake yametokana na Mungu, mwingine mafanikio yake yametokana na Ibilisi. Lakini kwenye mafanikio mtu uliyefanikiwa, naomba nijikite kwenye mtu aliyefanikiwa kutokana na Mungu, kwa sababu huyo wa Ibilisi mimi siyajui, ninayajua kwa kuyasikia ila sijayaishi hayo. Nimeyaishi ya mafanikio ya kutokana na Mungu. Ukisoma Mithali 1 mstari wa 3 anasema, muheshimu Mungu kwa mali yako na malimbuko ya mazao yako. Unapofanikiwa, kama njia yako wewe sio ya waganga wa kienyeji, njia yako sio ya njia za mikato, mkumbuke Mungu, kumtolea Mungu. Kumbuka kumtolea sehemu ya 10. Kumbuka kumtolea malimbuko. Kitu cha kwanza au tuseme mafanikio ya kwanza unayoyapata baada ya kufanya biashara au ya kufanya kazi fulani. Kwa nini? Ukishafanya hivi, ukimkumbuka Mungu na kumuona kama ndiyo sababu ya mafanikio yako, unapomtolea sehemu ya 10, unapomtolea malimbuko, unafanyiwa ulinzi. Kumbuka kuna ushindani kwenye mafanikio. Huyu anayetumia nguvu za giza lazima akutafute, akuangushe, yeye aendelee kufanikiwa na wewe uende chini. Sasa kama wewe ulinzi wake yeye ni nguvu za giza, wewe ulinzi wako ni Mungu. Unaruhusu Mungu apigane kwa niaba yako. Ile mishale inayotumwa haikukuti wewe moja kwa moja, inakutana na Mungu kwanza. Sasa Mungu wetu huwa hashindwi. Mungu hajawahi shindwa hata siku moja.
Sasa kwa upande wa kumkumbuka Mungu akalinda mafanikio yako, pale ambapo unamtolea, unamkumbuka kwa sehemu ya kumi, unamkumbuka kwa malimbuko ya mazao yako, Mungu anatambua huyu mtu ana akili, kajenga msingi wake wa biashara kwenye mwamba ulio imara, hajajenga kwenye mchanga. Sasa katika kumbariki nitambariki, katika kumuinua nitamuinua, nitamuongezea zaidi na zaidi. Lakini kuna vitu ambavyo vingine kwenye kutokuvisahau hivi vifanikishi, nilikwambia vitendea kazi. Tulisema usisahau kufanya service ya magari. Kama unatumia biashara yako unatumia magari. Kama biashara yako au kazi yako unatumia mashine, kumbuka kuzifanyia service. Usisahau. Yaani ukisahau siku ikikwama maanake umeporomoka. Lakini kuna kitu kingine cha msingi hapa. Ninaomba unisikilize vizuri ndugu msikilizaji. Kumbuka kama unafanya biashara au unatoa huduma yoyote, kumbuka kutowasahau wateja wako. Kumbuka kutokusahau wateja wako. Lakini kwa mtu anayetoa huduma mbalimbali, kumbuka kutokuwasahau wanufaika wa huduma yako. Hapa unawakumbukaje? Kuwa mbunifu. Wale wengine unaoshindana nao katika kutafuta mafanikio, angalia wanatumia mbinu gani. Aha, wao mteja akija kwanza kabla ya kumhudumia anamsalimia vizuri. Kumbe mimi natakiwa nifanye zaidi. Nitakapomsalimia nimuulize hata habari za nyumbani bwana. Mnaendeleaje? Karibu nikuhudumie. Hiyo inamfanya mtu anatamani kuja kuhudumiwa na kuja kupata huduma katika sehemu yako unapojitafutia mafanikio. Wewe una ofisi yako labda ya kutoa huduma fulani, mteja hajafika, amefika kabla ya kumhudumia, jaribu kuzungumza naye mambo tofauti na huduma anayohitaji kwanza, aone huyu mtu ana ukarimu. Sasa wengi tumefeli hapo. Unakuta mhudumiwa au mteja anasema pale sio pa kurudi tena. Mwingine anakuambia kabisa, anakuambia sijafurahishwa na customer care yako. Lazima